Wa Asili Yetu TV, karibu tena katika kipindi chako bomba kabisa, kipindi ukipendacho, kipindi cha Star Wako Kitani Kwako, ambapo siku ya leo nipo katika studio za Asili Yetu TV tukiwa tunapiga mastori hususan katika upande wa kiburudani zaidi. Niko naye special boy, tunamuita Ruge wa Njombe. Leo niko naye bwana. Leo ni siku maalum sana kwa mkurugenzi wa Asili Yetu TV ambapo anatimiza miaka kadhaa ya kuzaliwa kwake, na siku ya leo niko naye kwa ajili ya kupiga stori naye, kuangazia hususan katika upande wa shughuli zake za kiburudani, kwamba alianzia wapi, yuko wapi na kipi ambacho anatazamia kukiendeleza katika upande wa vipaji vyake ambavyo anapambana navyo katika upande wa kijamii kwa ujumla. Lakini shukrani sana kwa Hombolo Wine ambao wao ndio wanatupa shavu kutoka pale Dodoma, Tanzania. Mnywesho ambao hauna mbambamba, tunasema kwamba uko poa kabisa katika upande wa kiburudani, koli na hakikisha kwamba linakuwa lina enjoy. Lakini pia nisisite kuwapa shavu la ukweli bra zangu pale kutoka Makambako, EMS Master. Bwana, hawa jamani wakali wa kuprint, wana print vikombe, kofia, t-shirt, lakini kubwa zaidi mwamba huyu kwa hapa kama unavyoiona bwana. Bwana, shukrani kwa EMS Master. Mzigo nimeupata, nimeshautinga hapa, naendelea kuenjoy ndani ya Asili Yetu TV kwamba tunahakika kwamba tuko pamoja sana. Lakini pia kama unataka t-shirt kali kama hizi bana, unazipata kwa EMS Master. Wanapatikana pale Makambako. Wana print kuanzia t-shirt, kofia, bila kuangalia kuna mambo mengine, vikombe vingi, lakini hususan kipindi hichi cha Valentine Day, wanakuwa na nembo maalum kwa ajili ya mambo wapendanao, lakini pia kuna t-shirt kali kwa ajili ya wapendanao, couple zile, queen and nani, mnajua wenyewe wale wapendanao inakueje. Lakini kubwa zaidi, agiza mzigo, unaweza ukatupigia hata sisi Asili Yetu tukakupa ushirikiano kuhakikisha kwamba tunakuunganisha nao. EMS Master. Bwana, tuko naye Ruge Njombe ambaye ndo usiku wa leo birthday boy wa leo, birthday boy tuko naye katika upande wa 1 na 2. Endelea basi kujiunga nasi. Naitwa Mzee wa Tatu kutoka Asili Yetu TV. Tuko hapa. Bwana bosi, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Hongera.
Asante.
Ile mwanangu, kama vile maji hawaja kupiga, mbona hautetemeki?
Nilikimbia. Nilikimbilia nyumbani.
Bwana, leo ni siku yako special ya kuzaliwa. Of course kwamba imekuwa kawaida sikupiga mastori na mabirthday wote, special birthday iwe ni wa kike au wa kiume, huwa tunakutana naye kwa ajili ya kupiga story kujua kwamba vipi. Kuna watu ambao hawakujui kama kwa majina maalum. Wengi tunajua Uncle G, tunataka ujitambulishe kidogo.
Uncle G ni jina la ugali. Ni jina la ugali. Kwanza nilikuwa naitwa Uncle G. Sasa tukaja tukabugi tu kwenye spelling zile za herufi. Tukachanganya kidogo afu tukajikuta Uncle G ndio linaloenda. Lakini jina maarufu kabisa ambalo liko kwenye vitambulisho vya NIDA ambalo hata ukinitumia muamala sasa hivi nasoma ni Yusufu Jeremia Kilumile.
Nimetembea. Yusuf Jeremia Kilumile, ukipenda Uncle G, ndo mwamba ambaye tuko naye. Twende pamoja leo. Upande wa nyuma ya kamera tuko naye kijana mtoto Ende Samuel aliyokosa matunzo kwao, tuko naye hapa kuhakikisha kwamba tunakupa shavu. Bwana, tuanzie hapa. Bwana, safari yako hatujajua imeanza mbali au imenyanyuka kama uyoga, maana sasa hivi ukizungumzia Uncle G kwa Njombe hapa sidhani kama kuna mtu ambaye akufahamu.
Unajua safari siku zote mtu asiyefahamu anaweza akasema kwamba Uncle G ametokea tu ghafla au Asili Yetu Production imetokea tu ghafla. Tumeaswa. Tumeaswa sana.
Okay.
Tushawahi kuvunja, nakumbuka nishawahi kuvunja ndoa kwa sababu ya
Ya kupigania kile brand.
kupigania brand, kwamba brand inaenda. Unafanya kitu mke aelewe kwamba hiki kitu gani ambacho nakifanya.
Haoni manufaa yote.
Haoni manufaa. Na yani kiufupi uendeshaji wa media unahitaji pesa. Kwa hiyo unakuta una 5,000 nyumbani unatakiwa uache pesa, halafu wakati huo kuna clip au interview nitakao ipandisha, utaenda wapi? Huna hela ya kula.
Kwa hiyo mwamba ukaachika bosi wangu.
Niliachika, nisiwe muongo.
Na mpaka sasa hivi Vile au baada ya kuachika ukavuta yule ambaye anaelewa nini maana ya kustruggle kwenye sanaa?
No, mpaka sasa bado niko single. Niko single japo napata changamoto nyingi, kwa mfano kama jana nilivyoposti picha zangu za happy birthday, nimecheka sana. Wengine wanakwambia fanya mpango, vuta hata jiko la kuni, wengine hata jiko la mkaa, mwingine anasema mimi nipo japo kuni zangu ni mbichi. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa sasa niko single.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine umeshatangaza fursa kwa yeyote ambaye labda ataona kwamba kapo inaweza ikatengenezeka, kazi kwake.
Unajua unavyozungumzia ndoa, ndoa sio mchezo wa kusema labda unakutana na mwanamke siku moja mnaachana naye. Ndoa ni yani, unavyoingia kwenye ndoa lazima ujue kwamba unaingia kufanya nini.
Okay.
Na kuna changamoto nyingi ambazo zipo, kwa hiyo lazima utafute mtu ambaye yuko sahihi, ambaye anaendana na majukumu, ambaye ataweza kubeba majukumu yako, hata kama yeye hayafahamu, lakini ukimmezesha kwamba hiki ukifanya hiki kinatokea hiki, basi anaenda.
Okay. Mtazamaji wa Asili Yetu TV anapenda kutambua leo umegonga mingapi?
Ni miaka mingi, miaka mingi sana. Miaka mingi.
Isije ikawa ile miaka ya kimpira mpira unaambiwa Onyango ana miaka 22.
Hapana, ni miaka mingi mingi, siwezi kuitaja, ila ni miaka mingi mingi kidogo, lakini sio sana. Yeah.
Okay.
Yeah.
Turudi kwenye upande wa Asili Yetu Production kwa ufupi. Tunataka tujue kwa ufupi sana kwamba imeanza mwaka gani mpaka sasa hivi ina miaka mingapi?
Asili Yetu Production bwana, saizi 2025 eh? Asili Yetu Production imezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024 ndio imezaliwa Asili Yetu Production rasmi. Lakini nyuma ya hapo ndio ilikuwepo Asili Yetu TV.
Okay.
Kwa hiyo kutoka Asili Yetu TV tumekuja kuzaa Asili Yetu Production.
Ambapo ndo tukaongeza mambo kama haya, upigaji wa picha nini na nini, mambo mengine shooting, video shooting na vingine.
Na tulifanya hivyo kwa sababu Asili Yetu TV tumeanzia Mbeya, Mbarali.
Okay.
Tukawa tuko tu kwenye simu. Kwa hiyo watu wakawa, nilipofika Njombe watu wanauliza kwamba Asili Yetu TV wapi sasa ofisi? Nikaona ofisi za ya mkononi, hata ukienda kukopea mkopo huwezi kupata dhamana. Kwa hiyo nika plan kwamba kwenye hapa Asili Yetu TV nitafutie Asili Yetu Production. Lengo la kutafutia Asili Yetu Production kwamba iwe ina uwezo wa kuipush Asili Yetu TV iweze kwenda mbele. Yeah.
Tunataka kujua sasa kwamba mara baada ya kuipata Asili Yetu Production ambapo sasa hivi ina mwaka mmoja, tunataka kujua kwamba kwa nini Asili Yetu TV kama vile imekuja kupata kiki zaidi mara baada ya kupatikana kwa Asili Yetu Production. Imekuja kwenye kapo hii, naona kama vile imekuja kutembea zaidi na kufanya jina la Asili Yetu TV lipate wigo mpana kuliko ilivyokuwa peke yake ikitembea bila Asili Yetu Production.
Ndio maana nimekuambia kwamba kuendesha online inataka uwe na pesa. Umeelewa? Online sio kilimo cha nyanya au kilimo cha mahindi au kilimo kingine, no. Online unawekeza pesa ambapo hujui utavuna lini. Umeelewa? Kwa hiyo nataka nikujibu swali lako kwamba Asili Yetu TV imekuja kupata kiki kutembea baada ya kuwa sasa na Asili Yetu Production, mtu anaiona kwamba iko barabarani inafanya nini, inafanya kazi. Na ukumbuke Asili Yetu Production tunahudumia wateja, umeelewa? Kwa hiyo tunavyohudumia wateja anaona Asili Yetu Production alafu kuna Asili Yetu TV, kwa hiyo vyote vinanyanyuka. Ndio maana ukiangalia sasa hivi Asili Yetu TV inakimbia, Asili Yetu Production zote zinafukuzana. Kwa hiyo ipo ambaye ni mama, ipo ambayo ni tawi lake, kwamba sasa zinafukuzana.
Okay, mtazamaji mwingine wa Asili Yetu TV anashindwa kufahamu au kutofautisha kati ya Asili Yetu Production na Asili Yetu TV. Tunataka utuweke wazi kwamba ili mdau ajue kwamba Asili Yetu Production inahusika na vitu gani na Asili Yetu TV inahusika na vitu gani, japo vyote ni viko pamoja.
Asili Yetu Production inahusika na masuala ya upigaji wa picha, photoshooting, ambazo ni kwa ajili ya kujipatia pesa na kuendeleza miradi mingine ambayo ipo, lakini pia na kuweza kutoa nafasi kwa vijana ambao wanafanya majukumu.
Okay.
Kwa hii Asili Yetu Production ni kitu ambacho tayari kinazalisha na kinaingiza pesa. Asili Yetu TV Ni online TV ambayo ndoto zetu sasa ni kuja kuwa na kituo cha habari. Kwa hiyo tumeanza mdogo mdogo kuipush Asili Yetu TV taratibu mpaka siku tutakapofikia malengo, tumepata labda mpunga wa kufungua sasa TV, tukazindua sasa TV kusema huku ni TV na kule ni Asili Yetu Production. Yes.
Tumekuwa na wadau wengi ambapo baadhi wameshaanza kuelewa, lakini kuna mwingine ambaye bado hafahamu kwamba akihitaji huduma ya Asili Yetu Production na Asili Yetu TV kwa pamoja inakuweje katika yani tafrija au party yoyote au shughuli yake yoyote ya kijamii.
Cha kwanza kabisa mteja akituita kama Asili Yetu TV pamoja na Asili Yetu Production, kuna vitu atakavyovipata ni vile vile, lakini kuna utofauti kidogo kwamba Asili Yetu Production tutasimamia swala la picha, tutasimamia masuala ya photoshooting, sawa, eh? Lakini Asili Yetu TV sasa, kazi yetu sisi ni vile vile tutachukua yale material ambayo tutaona kabisa haya tukiyapeleka kwenye jamii yataleta mtazamo mzuri. Kwa yale tunaenda live moja kwa moja mtandaoni. Kwa hiyo hata kama mtu hayuko kwenye eneo, hajaja kwenye ile event yake au sherehe yake, basi huko huko aliko anaweza kupata kile ambacho kilikuwa kinafanyika kule.
Sasa tunapenda umweke wazi mdau wa Asili Yetu TV kwamba endapo mtu ana party, labda ni birthday party au ni kwenye sherehe yote, labda harusi, wedding au engagement, anapata faida gani endapo atatumia Asili Yetu TV, yani ikaenda kwenye eneo lake, yeye anapata faida gani?
Faida ya kwanza ambayo anaweza kuipata huyu mteja wetu ni kwamba tukio lake litatazamwa na watu ambao hata kama hawakuwepo pale.
Okay.
Lakini pia atakuwa ameongeza thamani ya, unajua, Asili Yetu TV ikienda pale, watu wanaoenda pale wamekaa kihabari. Umeelewa? Kwa hiyo atasema bwana, kwenye event ya fulani hadi waandishi wa habari walikuwepo. Kwa ile ni hadhi ambayo inamuongezea yeye pia. Yeah.
Tunataka kujua sasa upande wako wewe, turudi kwamba leo ni siku yako ya kuzaliwa, na tumezoea watu wengi huwa wa siku kama hizi wanafanya tafrija, party na nini kwa wadau. Wewe kipi ambacho
Party siku ya leo. Na hata jana nilisema kwamba sitaenda kwenye starehe zozote zile, nitakaa nyumbani kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kwa sababu kuvuka au kuanza mwaka mwingine au kufunga mwaka kutoka mwaka kwenda mwaka mwingine sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kuna wengine wameshindwa kutoboa, lakini mimi nimetoboa, mimi ni nani? Kwa hiyo tulipanga kutokufanya party ya aina yoyote ile zaidi ya kuposti tu picha, lakini watu wakashawishi wakasema bwana, fanya hata mpango tu wa keki, kula tu na rafiki zako. Tukasema keki ni kiasi gani? Keki ni pesa ndogo. Kwa hiyo keki yetu sisi tutakatia ofisini kwetu kwa ajili ya kuwapa heshima tu watu na kuendelea kufanya brand. Lakini sijataka kufanya party kwa sababu party nataka maandalizi. Na kwa hadhi ya Asili Yetu TV, Asili Yetu Production, hatuwezi kufanya party ya kitoto kitoto, kwa sababu ni brand kubwa na ni jina kubwa. Mimi sio nasema, nimepokea maoni ya watu wengi sana jana, waambia kwa nini hujafanya party hiyo, hiyo kampuni ni kubwa sana. Nikamwambia jamani, mbona kazi si party? Akanambia hapana, jina lima hapa Njombe, nani ambaye utamwambia Asili Yetu atakwambia Asili Yetu, huwa nawasikia kama hajui. Lakini hatujataka kufanya party kwa sababu kila mwaka tarehe 1 mwezi wa 11 tuna jambo na Asili Yetu TV. Kwa hiyo tuna event ambayo iko mbele yetu na hivi karibuni tuko mbioni kutambulisha jina la tukio la mwaka huu. Kwa hiyo hatujataka kufanya party kwa sababu tuna jukumu hapo mbele, tunahitaji kuwaaminisha watu, tunahitaji kufanya kile watu ambacho wamekitoa waje wakione ukumbini.
Asante. Umesema kwamba umeandaa tu keki kwa ajili ya kukata na baadhi ya watu. Sasa tunataka kujua hao watu ambao unategemea leo kukata nao keki katika ofisi za Asili Yetu TV ni watu maalum ambaye wamealikwa au ni wadau wowote wa Asili Yetu TV pamoja na Asili Yetu Production wanaojisikia kuja, au kuna kadi ambayo ulitoa za chini chini? Kuna mwingine labda anatamani kuja ajue na kuja kujaje.
Hapana, yani hii ni free, yani hii ni free. Wapo ambao watu nimepita kwenye status naona kabisa huyu hajaposti, nimempigia simu ya leo ni happy birthday yangu. Ambia wapi keki bosi tuje, naambia ni ofisini. Kwa hiyo hakuna kadi, yani mtu yoyote anayeona Ana uwezo wa kukaribia wewe mdau wa Asili Yetu TV, mdau wa Asili Yetu Production. Hata kama uliko na rafiki yako akakwambia bwana Uncle G leo anakata keki, yani ukisikia anakata keki wewe choma ndani. Yeah.
Okay. Asante. Lakini mbali na upande wa keki, mafasi na nini, we ni tunasema ni balozi mkubwa tu mzuri wa kinywaji cha Hombolo Wine kutoka Tawiko Company. Leo hatupati hata kamnyweso kidogo ili tutakabwa na keki sisi.
Nachomshukuru Mungu, nilikuwa nawasiliana na bosi wangu asubuhi, afisa masoko Hombolo Wine mkoa wa Njombe. Akaniambia itabidi tufanye mpango tupate Hombolo Wine. Kwa hiyo nadhani timu Kindoo, na nikitoka hapa naenda kuandaa ile ndoo sasa ya mauaji. Yeah, kwa hiyo kila kitu kitakaa sawa.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV na mdau wa Asili Yetu Production, tumeambiwa leo hapa itakuwa saa ngapi?
Ni kuanzia saa 1 mpaka saa 3 hivi tutakuwa tumemaliza. Ni issue tu fupi tu ya kukaa, haina mambo mengi, haina kadi, haina nini. Yaani wewe ukijisikia tu njoo tu kula, kunywa afu unapita hivi.
Bwana mtazamaji wa Asili Yetu TV na mdau wa Asili Yetu Production, leo kuanzia mishale ya saa 1 za jioni, sijui wengine wanasema usiku, lakini ukiangalia ki Afrika Afrika tunasema saa 1 jioni. Tutakuwepo hapa na kata frija tu kwa kukata keki. Hatuhitaji hata zawadi yako wala hatuhitaji chochote. Tunahitaji uwepo wako tu kwa yote ambaye uko ndani ya manispaa ya mji wa Njombe, na popote pale ambaye unaweza ukajumuika pamoja nasi. Karibu katika ofisi za Asili Yetu TV. Tutakata keki, tutapata wine kidogo kutoka Tawiko Company, tutakuwa na Hombolo wine kidogo, tutaenjoy, tutapiga picha, tutafurahi kwa pamoja na Uncle G, lakini pia na mimi saa tatu nitakuwepo kuhakikisha kwamba tunampa company kama mfanyakazi mwenzetu kutoka Asili Yetu TV. Tunapenda kujua sasa kwamba umesema kwamba mara baada ya tukio la keki kuna wale watu watakuwa wanapenda kupiga picha kwa mara ya kwanza na Uncle G. Tunajua leo ni kama mtoto. Tunataka kujua hamna ofa yoyote zile picha wanapiga, sije basi waweke kama kuna malipo yote ya kuja kupiga picha na wao ili wasipate zile picha, tuwaambie basi waweke pesa, lakini kama hamna tuwaweke wazi ili tujue watu wanakujaje, wasije wasema mimi sina hela picha.
Kwa sababu leo ni siku yangu ya kuzaliwa, nafikiri picha zote zitapigwa, Uncle G atalipa. Kwa sababu nitakiwa niilipie ofisi. Na nafanya hivi kwa sababu ya upendo. Okay. Yes.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV, mdau wa Asili Yetu Production, bwana, umeambiwa leo picha kwa muda ule wa tukio ni free. Isije kawa sio sasa hivi. Ikifika saa 1 ukifika hapa utapata fursa ya kupiga picha na Uncle G free, na amesema leo anatoa kama ofa kuanzia saa 1 mpaka saa 3 usiku. Upigaji wa picha ni free ndani ya Asili Yetu Production kuhakikisha kwamba anaenjoy siku yake ya kuzaliwa na wadau wake na wafansi wake. Kuna ujumbe gani sasa au kipi tutegemee kutoka kwa Uncle G mpya ambaye amekuja kuzaliwa leo tena kwa mara nyingine?
Watarajie vitu vingi sana. Yeah, watarajie vitu vingi. Nachopenda kuahidi kwamba kosa vyote lakini hekima.
Okay.
Yeah, hekima ndio kitu cha msingi. Hekima inaambatana na nidhamu. Kwa hiyo ninachomwomba Mungu, watu wengi wame comment bana, endelee, Mungu aendelee kukupa hekima. Kwa hiyo hicho kitu ambacho nakililia sana. Yaani kuinuka kwangu kusiwe ni kigezo cha kumdharau mtu aliyeko chini. Natamani twende sawa.
Nataka ujumbe mmoja kutoka kwako Uncle G kupitia wadau, makampuni, wafanyabiashara na wakazi wote wa Njombe pamoja na Tanzania kwa ujumla kwamba imekuwa kidogo changamoto watu kujua namna ya online media, jinsi zinavyotembea zikicombine pamoja na wafanyabiashara kwa ajili ya kupush zile biashara mbele kama advertisement. Mimi leo nataka kwamba wewe uhakikishie wafanyabiashara, makampuni, lakini pia na mtu mmoja mmoja tu binafsi, namna gani wanaweza wakaitumia Asili Yetu TV kupushi biashara zao, kutangaza brandi zao, na wao wakawa sehemu ya familia na kupata matunda kwa kupitia Asili Yetu TV.
Kwanza kabisa wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali. Wajasiriamali nao ni watu muhimu sana. Kwa hiyo sisi kama Asili Yetu TV tunatamani kuwa rafiki na kila mtu, awe kuanzia mjasiriamali mpaka mfanyabiashara mkubwa au watu wenye makampuni. Waje wafanye Biashara waje wafanye matangazo na Asili Yetu TV ili biashara zao ziweze kwenda. Uzuri wa online kwamba tukifanya matangazo na wewe, kama tumefuatiliwa kwenye interview yake au kwenye kipindi fulani wametazama watu 300, tafsiri yake kwamba ni watu 300 wameona na wamesikiliza kile ambacho kipo. Umeelewa? Kuna siku hadi siku wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo watu ambao watakuwa wako wanashika mic, ina maana kazi yao kubwa ni kuwataja wale mara kwa mara, kuhakikisha kwamba mahali pale bidhaa inapatikana na watu wafike kwa ajili ya kununua bidhaa hapo. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwa wafanyabiashara waje Asili Yetu TV, tutafanya mazungumzo ya kibiashara zaidi, wajasiriamali na waje tufanye mazungumzo ya kijasiriamali zaidi, kuhakikisha kwamba tunamsaidia kuanzia mtu wa chini mpaka wa juu. Kwa hiyo sisi hatubagui.
Imekuwa na tabia ya wadau au wafanyabiashara hususani kwa mkoa wetu wa Njombe, wanachukulia kama vile biashara za kutangazwa kwenye TV ni biashara kubwa sana, na wanakuwa hawa wafanyabiashara wa kati na wadogo wanaona kama vile sio nafasi zao. Una lipi la kuwaaminisha ili wajue kwamba na wao ni muda wao sasa wa kunyanyuka na kuzinduka kutumia fursa hizi za matangazo kwa lengo la kukuza biashara zao na kuongeza wateja na vipato kwa ujumla?
Mimi nafikiri kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa ni elimu. Kwa sababu mtu aliyekata tamaa anahitaji kupewa elimu, ushauri, halafu then achukue nini maamuzi. Kwa hiyo waje wasiogope, ni wakati wao, kwa sababu kupeleka kwenye tangazo kwenye TV kubwa, media kubwa, pesa yake ni sio mchezo. Kule wanaenda watu ambao ni wazito. Lakini hizi online hizi ni rafiki sana, media, radio nini, zote hizi ni rafiki sana. Kwa hiyo waje wala wasiogope kwamba we matangazo kule ni gharama. Hapana, waje tu.
Asante. Bwana, kwa kumalizia, mimi naamini kwamba lazima kuna wadau wakubwa wa wafanyabiashara, kampuni ambao wamekushika mkono kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba hata kwa mawazo tu mpaka leo Uncle G amekuwa kama Uncle G. Mimi nakupa nafasi ya kuwashukuru wadau wako au makampuni yako au watu wako ambaye wamekuwa support sana kwako kuhakikisha kwamba Uncle G leo anasimama kama Uncle G, lakini pia amesimama kama mkurugenzi wa Asili Yetu TV.
Cha kwanza kabisa, kuna miaka miwili au mitatu niliwahi kuwa balozi wilaya ya Mbarali, na niliingia mkataba na kampuni moja ya mabati pale Makambako, ilikuwa inaitwa Dragon Mabati. Unavyoenda njia ya kwenda Iringa. Nimefanya nao kazi nikiwa balozi. Fikiria ukiwa balozi wilaya ya Mbarali. Umeelewa? Lakini baadaye nikaja nikaachana nao baada ya mkataba kuisha, nimekuja Njombe. Njombe nichukue nafasi kwanza niwashukuru Dragon, lakini Njombe nishukuru sana Tawiko Hombolo Wine. Kiukweli wametushika mkono mpaka sasa hivi. Huko mtaani nikipita mara nyingine wananiita we baba Hombolo Wine. Kwamba ukiona watu wanakuita jina la bidhaa au jina la kitu unachokifanya, tafsiri yake kwamba kinaenda. Kwa hiyo niseme kwamba Hombolo Wine nawashukuru sana, ambao ni Tawiko kutoka pale Dodoma, lakini shukrani sana kwa Innocent, afisa masoko Hombolo Wine Njombe. Kiukweli blaza na moyo wa kipekee sana. Yaani pamoja kwamba tumepambana, tumeenda sehemu mbalimbali, tumelala polini, tumelala kwenye gari, lakini bila kujali kitu chochote, yani tumeibeba kama kazi ya kwetu, lakini hata yeye pia kwenye asili yetu ana nafasi kubwa sana. Na tuliona mwaka jana wakati tunafanya uzinduzi, mgeni rasmi alitoka Dodoma. Umtoe mgeni rasmi Dodoma aje Njombe, sio mchezo. Sio mchezo, na alikuja hapa amekaa wiki nzima. Kwa hiyo ni kitu ambacho anatambua thamani yetu kwamba tuna mchango gani kwenye kampuni yao, lakini na wao pia kwetu wana mchango mkubwa mno. Na hao wengine wapo akina Ali Star, mafundi nini, mafundi simu, redio nini, nao ni watu ambao hata kama kwa udogo wao walionao ni watu ambao ni support kubwa sana, kwa sababu tayari hakika wanakuwa ni mabalozi. Wapo akina Jojo Liquid, wauzaji wa sabuni. Ni watu ambao, hebu fikiria yule ana product yake ameenda kuiuza mpaka Dodoma, wamezungumzia asili yetu. Kwa hiyo tayari unakuta sasa tayari tunatanua wigo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Ali Star, Jojo Liquid, Hombolo Wine au Tawiko Limited Company Limited. Ni watu ambao wametushika mkono na bado wanatushika mkono mpaka sasa hivi.
Asante sana. Asili Yetu TV inafanya zaidi kazi za kiburudani na hususani Inakuwa karibu zaidi na wasanii hususan wa mkoa wa Njombe na Tanzania kwa ujumla. Neno la mwisho kwa wasanii kuelekea katika msimu mwingine, mwaka mwingine wa Asili Yetu TV.
Wasanii kwanza wajiamini, kwa sababu nimependa leo kuna mtu mmoja amenifuata inbox akasema kweli wewe ni Ruge wa Njombe. Nikamuuliza kwa nini, akasema sanaa ililala sana, lakini ujio wa Asili Yetu huimbi, ila tu mishemishe zako umetufanya wasanii yani tuwe mchaka mchaka sana. Kwa hiyo mimi niseme tu wasanii wa Njombe, nyanda za juu kusini na mikoa ya jirani kwamba ninawapenda, tutaendelea kufanya kazi na wao. Kwa hiyo wasituchukie. Sisi tukilipata jambo ambalo sio zuri tunapita naye kama umbea. Lakini lengo kwamba ni kuhakikisha kwamba sanaa inakaa sawa na inaenda mbele zaidi. Kwa ujumbe wangu kwamba mimi ninawapenda sana wasanii.
Asante. Bwana, shukrani kwa wewe ambaye ulichukua muda wako kuhakikisha kwamba unapata hiki ambacho tumekurejesha kutoka kwake Uncle G, ikiwa ni siku yake maalum kabisa ya kuadhimisha miaka kadhaa ya kuzaliwa kwake, na hayo aliyokuwa nayo ameyasema, lakini niendelee tu kusisitiza na kukaribisha uwe mdau wa Asili Yetu Production pamoja na Asili Yetu TV ulioko katika viunga hivi manispaa ya Njombe, lakini pia maeneo ya jirani, popote ulipo unapojisikia kujumuika pamoja nasi, ni mishale ya saa 1 za jioni tutakuwepo katika ofisi zetu za Asili Yetu TV tukiwa tunakata keki, lakini pia kupata kamnywesho kidogo upande wa Hombolo Wine, tutakuwa tunanyosha hivyo. Lakini niwashukuru EMS Masters kutoka pale Makambako. Shukrani kwako brother, nimeona thamani yako, lakini pia na umetambua kwamba nafanya nini, tuko pamoja. Shukrani kwa Hombolo Wine, wakali wa mvinyo ambao baadaye tutautumia kuhakikisha kwamba tunashushia keki yetu na mambo yanakuwa fresh, tunakuwa tuna enjoy zaidi. Lakini wote ambao wanaendelea kunifuatilia kupitia channel yetu pendwa Asili Yetu TV, endelea tu kusubscribe, kulike na ukashare ili tuendelee kuungana na familia ya Asili Yetu TV, tuwe wengi, tuendelee kujumuika na Watanzania kupata hiki ambacho tunakipata kupitia Asili Yetu TV. Endelea kuwa nasi, naitwa Mzee wa Tatu. Nilikuwa nawe nyuma ya kamera leo tulikuwa na Handsome mtoto ambaye yuko pale kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna enjoy, lakini kwa siku ya leo mpaka baadaye sana tukutane mida saa 1 tutakuwa live kupitia Asili Yetu TV. Asante.